Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Habari za jioni Watanzania wenzangu, mimi kwa jina naitwa John Ntuli, ni brand manager wa Jack Daniels Tanzania. Leo hii tuna furaha kuwakaribisha wote hapa leo tulipo. Tumemleta mtu muhimu sana kwetu sisi, ni brand ambassador wa Jack Daniels East Africa, ambaye atakuja hapa vile tutaongea naye, lakini kikubwa ni amekuja tuweze kushare na sisi experience tofauti. Experience tofauti nikimaanisha nini? Juzi tu tumefungua bar yetu nzuri sana pale Havoc Club ambayo tulishare experience na watu tofauti, tumejaribu kuonja Jack Daniels ambazo ziko na aina tofauti. Leo vile vile hapa tutakutana na watu wengine vile vile na wao waweze kuweza kuonja hizi Jack Daniels ambazo ziko aina tofauti. Na bado tuna program nzuri sana wiki nzima. Kesho tuko kwenye duka la MMI Retail Shop. Jumatano tuko Wingman kule Mbezi Beach. Alhamis tuko Double Tree. Ijumaa tuko Cape Town Fish Market na Jumamosi tunamalizia Grill House. Yote hii tunapenda kuwakaribisha wote kuja kuweza kupata experience. Hii experience nasema ni experience, lakini vile vile ina kwa namna fulani vile vile inatoa fursa kwenye namna moja au nyingine katika sehemu tofauti. Unaona, kwa mfano kama kufungua pale bar jana inamaanisha tumeongeza hadhi fulani ya ile bar ambayo watu wanaweza kwenda kuenjoy kitu kizuri. Lakini hata kwingine kote huko kwenye maduka vile vile yako mengi tunafanya hivyo hivyo, tunajaribu kuiongezea hadhi, kusupport wafanyabiashara tofauti wanaouza hii bidhaa yetu. Kama nilivyosema, inatoa fursa kwa namna moja au nyingine, na sio tu kwa hapa Dar es Salaam au kwa hiyo bar moja mfano niliotoa tuliofungua juzi ya Havoc, lakini tuna support biashara, wafanya biashara wengi wanauza bidhaa yetu. Tuna support kwa namna gani? Huwa tunawapatia ni kama mikopo wa kuuza bidhaa, lakini vile vile tunawapa discount nzuri ambazo hizo zinaweza kuwa na wenyewe wanazipass on kwenye wafanya biashara wengine. Ni kikubwa ni kuhakikisha tunaboresha huduma zetu, lakini vile vile kikubwa ni hii kumleta kama huyu brand ambassador kuwapa watu elimu ya hichi kinywaji. Yeah. Kwa hiyo hiyo yote utapoifahamu hii bidhaa vizuri zaidi na hichi kinywaji vizuri zaidi, naamini utataka kukitumia siku zote.
Asanteni sana kwa kuja. Kwa majina naitwa David Mwangi. I'm the Jack Daniels brand ambassador. Nitaomba mnisamehe, Kiswahili changu si kizuri sana, so I will mix a little bit. Eh? Kama vile John amesema, we are only here to support the brand, and John has done everything here and is doing a very good job. Mimi, I'm just here to come here and give a bit of experiences and more so to the consumers. John amefanya kazi nzuri kusupport the outlets kama vile Havoc. We were there on Saturday and we opened a Jack Daniels branded bar, very nice. Now, over the week, we'll do a lot of activities which will be geared towards giving the consumer himself a bit of experience. Over and above what John does by supporting wale ambao wanauza, we want mwenye anakunywa mwenyewe hiyo drink pia aelewe what is he drinking, eh? What is she drinking. Na mara mingi mtu akisikia kuhusu Jack Daniels, yafikiria about our original bottle called Old Number 7. Now I'm here to try and tell everybody that we have a very wide variety of brands and our flagship product called Jack Daniels. And that is why we're here today at Serena, where we'll learn vitu mingi kuhusu what Jack Daniels is. Eh? Kwa ukiangalia nyuma yangu kuna bottle inaitwa Gentleman Jack, which is a premium drink under our family. So what we'll do this week will be more kufunza consumers wenyewe kuhusu our drink, what it's about, what's the history of Jack Daniels, and what is behind the bottle that you enjoy every day. I think John alisema kila kitu ambayo tutafanya hii wiki. Mimi tu ni kusema kwamba I will give a bit of consumer education.
Consumer mwenyewe mwenye ananunua drink yetu, we want to appreciate him or her, tumuonyeshe tuwashukuru kwamba ameamua kukunywa Jack Daniels, and we shall give back in a way of giving an experience. Mafunzo ni mengi kwa leo. Tutaanza na kueleza watu Jack Daniels ilianza wapi, nani aliyetengeza yenyewe Jack Daniels mara ya kwanza, what is the history, how long have we been around. Then tutaongea kuhusu the different brands ambazo tunazo kati ya Jack Daniels family, na mwishowe tutaongea how do you actually drink Jack Daniels and what makes us different. So there's a lot to learn. I like to say that Jack Daniels was very fortunate that he put his name on a drink, that as much as he's no longer around, his honor lives on every night in our outlets. He was a real man. Alitembea na alitengeza hii drink yetu ye mwenyewe. Alianza his art in 1866. Kwa hivyo the original drink is more than 150 years old, eh? And there's a lot of heritage and history behind that. However, he had one saying, and that is what has been kept back at the distillery, and that is every day we make it, we'll make it the best we can. Kwa hivyo we pride ourselves in quality and consistency. Kwamba ukikunywa Jack Daniels hapa Dar es Salaam is the same quality you will find ukirudi pale Lynchburg, where every bottle of Jack Daniels comes from. So kwa ufupi acha tu niseme hivyo. Yeah. Kwa wateja wenyewe ningesema Jack Daniels ni drink ambayo haina ubaguzi. We like to say mtu yoyote aweza kunywa Jack Daniels. Waweza kuwa wewe ni CEO na utaenjoy your Jack Daniels. Waweza kuwa wafanya kibarua ya jua kali na bado utaenjoy hiyo Jack Daniels. Kwa hivyo hatubagui. Huwa tuwasema once you get Jack, yeah, you get it and you get it. We don't sell, we tell. Na ukituelewa, we don't have to do much more. So we believe that as long as waelewa what we are about, then you will enjoy our drink.
Nafikiri alivyoelezea kikweli ni kinywaji cha wote. Ukisema tumelenga Watanzania aina gani, ni Watanzania wote nitasema. Na ukiona kwamba ni jinsi gani kwamba tumelenga kwa Watanzania wote, Jack Daniels sio aina moja tu. Tutajifunza na tutaweza kujaribu kuonja Jack Daniels ambazo ziko aina tofauti. Kuna ile original inaitwa Tennessee Whiskey, lakini kuna honey, kuna single barrel, kuna Gentleman Jack ambayo kama iko hapa nyuma. Kwa hiyo imeenda inajaribu kumpa kila mtu aweze kuonja apate ladha ile atayoipenda na kuenjoy. Ziko kwenye size tofauti. Jack Daniels kuna na size ndio inayokupa gharama ya hiyo kila size yake. Kwa hiyo ziko kwenye size tofauti. Wewe unaweza kuwa una uwezo sasa hivi kununua chupa kubwa, kuna mwingine ana uwezo wa kununua chupa ya kati, na kuna mwingine unayosema mwenye kipato cha chini ata uwezo wa kununua chupa ndogo. Kwa hiyo kwa kiwango chochote nitasema unaweza mwenyewe ukachagua kwa wakati huo ni ipi utapenda uweze kuenjoy. Kwa hiyo ziko size tofauti ambayo imejaribu kugawanyisha kwa kila mtu mwenye kulingana na kipato chake. Ni biashara ambayo tunafanya na tunajaribu kuhakikisha tunakidhi sheria za nchi. Kwa kikubwa nitasema kwanza kwamba mtu awe anafanya hiyo biashara, lakini na yeye vile vile ni mlipa kodi. Kwa hiyo hauwezi tu kuwa wewe unauza tu lakini sio mlipa kodi na sisi tuweze kukusupport. Hapana. Lazima uwe ni mlipa kodi, lazima uwe unafahamika kwa vitengo kama TRA, TFDA, vyote umepitia. Na sisi kupitia hiyo ndio tunapokusupport pale kwa kukupatia mzigo, kuhakikisha kwamba ule mzigo tunaokupatia sio tunakupatia tu wewe, ila vile vile hata tunakupatia wateja waweze kununua kwako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.